Kamati itakavyoamua vinginevyo ndivyo wewe aidha utarejea kazini ama watakula kichwa mazima.
Kwa hiyo hizi ni tuhuma.
Yes, za utovu wa nidhamu.
Leo
Kwa hiyo
Sawa.
tulieni kwanza.
tunapeleka kule kwa ajili.
Bana, sasa bahati nzuri tumemkamata Ahmed Ally.
Ndio.
Tuzungumza naye angalau dakika 2-3 hizi hapa.
Semaji hilo eh?
Msemaji huyu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Habari ya usiku Ahmed Ally.
Ukisema umenikamata, yani kama ulikuwa unanitafuta, yani kama nilikuwa nakukimbia hivi.
Upatikani. Ukajua muda wa majeruhi huu saizi.
Nilikuwa kwenye vikao vya kujenga Simba Sports Club.
Ndio mmetoka na maamuzi hayo.
Yepi tena? Maamuzi yepi? Usichanganye mambo.
Ya kusimamishwa Chama na Kapama.
Hapana, mimi nilikuwa kwenye kikao kama nakumbuka mwezi mmoja uliopita iliundwa bodi ya kushauri uongozi wa klabu ya Simba. Sasa ile bodi leo ndio imekutana kwa mara ya kwanza kwa ajili ya kupeana majukumu, lakini vile vile kama nakumbuka wiki moja iliyopita tulitangaza kamati ya mabadiliko ya katiba. Sasa ile kamati vile vile leo ndio imekutana kwa mara ya kwanza kwa ajili ya kuanza mchakato huo. Kwa hiyo nilikuwa kwenye vikao hivyo, lakini hili ambalo unalizungumzia la kuhusiana na wachezaji wetu wawili ambao tumewasimamisha kwa maana ya Clatous Chama pamoja na Nasoro Kapama, hili maamuzi yake ndo kama hayo ambayo umeyaona kwenye taarifa kwa umma.
Sawa. Ukosefu wa nidhamu gani ambayo umepelekea kusimamishwa hawa wachezaji?
Sio ukosefu, ni utovu wa nidhamu.
Sawa, utovu wa nidhamu upi?
Upi?
Sisi kama Simba tungependa ifahamike hivyo kwamba ni utovu wa nidhamu, na kwa minajili ya kiutawala tusingependa kudadavua ni utovu wa nidhamu wa aina gani, kwa sababu hawa bado ni wachezaji wetu, lakini vile vile wana haki ya kwenda kusikilizwa kwenye kamati ya nidhamu. Kwa hiyo ndani ya kamati ya nidhamu sasa maamuzi yatakayotoka huko ndiyo yatakuja kusema bwana, hawa wanaadhibiwa kwa sababu moja mbili. Yaani ule utovu wa nidhamu sasa utakuja kudadavuliwa na kamati ya nidhamu inayoongozwa na Afande Kova. Kwa hiyo tuwe na subira Kilumanga kidogo tu.
Nyinyi kwa nini mmewasimamisha sasa? Kwa nini msingewapeleka moja kwa moja kwenye kamati hiyo ya nidhamu iliyo chini ya mwenyekiti Kova?
Ndio tumewapeleka huko kwenye kamati ya nidhamu.
Sasa kwa nini mmewasimamisha?
Tumewasimamisha ili kuwapeleka huko waende wakasikilizwe na kamati ijiridhishe.
Hoja yangu umeisikia?
Baada ya hapo maisha yaendelee. Hoja yako inasemaje?
Hoja yangu ni kwamba kwa nini msingewapeleka kwenye kamati, wao ndo wangefanya maamuzi? Hauoni kwamba mtakuwa mmewati
Sasa iko hivi Saidi Kilumanga, ukipata tuhuma wewe kazini kwako, kwa sababu tayari upo katika tuhuma, hata kupeleka kwenye kamati husika, wakati huo huo hautaendelea kutangaza.
Kwa hiyo hizi
Kamati itakavyoamua vinginevyo ndivyo wewe aidha utarejea kazini ama watakula kichwa mazima.
Kwa hiyo hizi ni tuhuma.
Yes, za utovu wa nidhamu. Kwa hiyo tunapeleka kule kwa ajili ya hatua zaidi za kisheria.
Sawa. Hamri kichwa.
Eti
Una katika.
nasema hamli kichwa.
Inategemea na maamuzi ya kamati ya nidhamu itasemaje.
Kwa hiyo huenda watu wakaliwa vichwa.
Lengo letu sisi kama Simba ni kujenga zaidi na sio kubomoa.
Sawa, asante Ahmed Ally bwana.
Umemaliza?
Matangazo yanaingia hapo. Si unajua hizi studio za kisasa.
Utanipigia tena. Utanipigia tena.
Hamna shida. Bwana sawa, shukrani sana ni semaji la wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally.
Wakati Ahmed Ally akizungumza jinsi ambavyo wachezaji wa klabu hiyo, hapa namzungumzia Clatous Chama pamoja na Nasoro Kapama kuweza kusimamishwa ndani ya klabu ya Simba, yapo mengi ambayo yamezungumzwa, lakini leo hii pia ukiachana na hilo, kulikuwa na taarifa ambayo inasema kwamba wale wajumbe wa baraza la ushauri ya Simba ambao walikuwa Teuliwa miezi miwili au mmoja uliopita, tayari wamekusanyika pamoja na kuweza kujadiliana mambo kadha wa kadha, na leo sasa wenzangu ambao wako studio wana mengi ya kuzungumza, lakini mwenyekiti wa kamati wa baraza hilo Thomas Mihayo alipata nafasi ya kuzungumza. Tutawasikiza wenzetu ambao wako studio kwa maana ya Saidi Kilumanga, lakini pia akiwepo Ibrahim Ambokile nao wapo katika mchakato wa kutaka kusikia kile ambacho amekizungumza.
Leo wamejadili vitu gani? Wana Simba wanataka kujua, au kuna kikao kingine hiki mkiwa mmekutana kwanza kufahamiana kwanza?
Huyu ni jaji mstaafu eh? Ndio.
Yes.
Tumezindua baraza, tutapanga kikao chetu rasmi cha baraza wakati mwafaka, lakini tumekubaliana kwamba tutakuwa tunakutana kabla ya bodi haijakutana, ili mawazo yetu sasa tuweze kuyapeleka kwenye bodi waweze kuyafanyia kazi. Mimi naamini ya kwamba uwepo wetu kama washauri wa uongozi ni jambo jema katika maisha. Kuna kujifunza, kuna kutengeneza familia na kuna kushauri. Kujifunza toka ukiwa tumboni mpaka miaka 30 au 25 unamaliza chuo kikuu. Kazi yetu ni kushauri. Ndio maana ni watu wazima, watu wenye experience, naamini ya kwamba watatoa ushauri wa juu sana. Hata leo walikuwa wanaanza na kutoa ushauri mbalimbali, lakini nikasema kwamba jamani, sio mahali pake, tutakuja tutoe ushauri wetu wakati mwafaka ambao tutakaa kabla bodi ya wakurugenzi haijakaa.
Yes, bwana, mambo vipi?
Safi, mambo yanaendaje?
Kwema kabisa bwana, uko live kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV, na kufuatia kwa taarifa ambayo wameweza kuiposti klabu ya Simba kwenye official account ya Simba, wameandika kwamba uongozi wa klabu ya Simba imewasimamisha kazi wachezaji Nasoro Kapama sambamba na Clatous Chama kutokana na vitendo vya utovu wa nidhamu. Vikaendelea kusema zaidi kwamba kufuatia kwa vitendo hivyo wachezaji hawa watapelekwa kwenye kamati ya nidhamu kwa hatua zaidi ya kinidhamu. Nikasema nikupigie nikutafute moja kati ya wachambuzi wa mpira ambao wanafahamu mambo mengi sana ya mpira wetu wa Tanzania na hata ya nje ya Tanzania, Lugano Israeli. Tuambie hiki kitendo ambacho klabu ya Simba wamekitangaza, binafsi kwanza wamekipokea vipi? Karibu.
Kwa upande wangu nimekipokea katika hali pia ya mshangazo, kwa sababu kwa mchezaji, kwa Clatous Chama ni mchezaji mkubwa sana, na ingawaje utovu wa nidhamu unaweza kutokea katika mazingira ambayo inawezekana ikawa tafsiri au ikawa ni uhalisia ambao unauona katika muktadha wa yani kwa matendo ambayo sio kinidhamu, lakini kwa ukubwa ambao yuko nao Clatous Chama, kiukweli inastua sana kwamba ni nidhamu gani ambayo Chama amefanya ambayo sio kitu cha kinidhamu, ni kitu gani ambacho kakifanya. Lakini ukimwangalia Kapama toka akiwa yuko Kagera Sukari, sikuwahi kusikia kama kuna jambo lolote ashawahi kulifanya ambalo linaonyesha kwamba pengine hana nidhamu, ana matendo ya ovyo na pengine mambo kama hayo. Lakini binadamu huwa tunabadilika, na binadamu huwa kila siku tuna matukio tofauti tofauti ambayo inaweza kapelekea kwa mtu anaweza kaona kwa mtu husika anaweza kaona niko sawa sawa, lakini kumbe sio sawa katika jambo ambalo unaliendea. Shida inakuja unaliendea kwa staili gani? Unaweza ukahisi uko sahihi, pengine unaweza ukamwambia mtu kitu ukatafsiri kama anapeka ujumbe katika hali ya kawaida, lakini kumbe unamkosea heshima, ambacho inatafsirika kama umekosa nidhamu kwenye ufikishaji wa taarifa. Yapo mengi ambayo anazungumza nyuma ya utovu wa nidhamu. Kuna baadhi ya watu nimekutana nao kijiweni wanasema kwamba Kapama na Clatous Chota Chama wamepigana. Hizo ni taarifa ambazo sio sahihi, na ukiangalia wako wawili na ukijiuliza wamefikia wapi, unajiuliza inawezekana ikawa kweli. Kuna sehemu wengine wanasema sijui Chama alivyotolewa katika mchezo uliopita, kuna maneno alitoa ambayo yalionekana kama ni kumdharau mwalimu au kuonyesha vitendo ambavyo sio sawa sawa. Na bila shaka kwa swala la Chama unaweza kuunganisha na matukio kadha wa kadha ambayo yashawahi kutokea. Utakuwa unakumbuka kipindi cha kocha Robertinho pia Chama alishawahi kutolewa kwenye mchezo. Kuna kitendo alikifanya ambacho kilisababisha Chama mpaka kutoka nje ya uwanja.
ambako mashabiki hawakuridhika na kufurahia, mpaka baadaye wakamwambia mwalimu Robertinho, itabidi uingie kwenye mfumo wa Chama, sio Chama ingie kwenye mfumo wako, utakuwa unakumbuka.
Naam.
Kwa hiyo taarifa kama hizo ambazo unazipata zingine zinakuwa hazina ukweli kamili, au zingine zinakuwa na ukweli ambao unafikirisha zaidi. Ukweli wa matukio na unaozungumza ni ule ambao unaona huyu mtu ashakufanya kuna inawezekana hili kweli linaweza kajirudia, kwa sababu mbona huyu mwalimu pia kamtoa, inawezekana kuna tendo kafanya moja mbili tatu. Kwa Kapama unaanza kufikiria ni kitu gani yanayozungumzwa, uwezo hata kuyazungumza mengine kama hivyo, mwingine inawezekana wamepigana hawa, si wengine wamefanya hivi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa sababu Simba sidhani kama anaweza katoka wakazungumza kwamba ni utovu wa nidhamu gani ambao wameufanya. Kikubwa ambacho wamekifanya wao ni kuwachukua wale watovu wa nidhamu kuwapeleka kwenye kamati ya nidhamu, ili sasa kule ndo wakajadiliana hayo mambo. Lakini wametoa taarifa public ambayo sasa itaenda kuwafikirisha watu. Kila mmoja atakuwa anajifikiria kwamba hivi Chama kafanya nini? Wengine ndo kama ambavyo nimesema, wengine wataibuka na kwamba wamepigana Chama na Kapama. Inaweza katoka taarifa hiyo kwa sababu hajadadavua, inawezekana pia ikapita, watu wakaanza kufikiri hivyo. Wengine wanaweza akasema Chama alimjibu vibaya mwalimu Benchika. Wanaweza kusema kwamba alifanya vitendo ambavyo vimetafsirika kwamba amemdharau Benchika bana baada ya kumtoa. Kwa vitu ni vingi sana ambavyo unaweza kufikirisha, kwa sababu Simba wenyewe hawajatoka na kueleza hata kwenye barua yao ambao wametoa kwenye jamii kwa umma, hawajaionyesha kama Chama kafanya kitu gani. Lakini kwa hatua ambazo wanachukua Simba, mimi binafsi naweza kusema ni nzuri, kwa sababu mtu kama Chama ni star mkubwa sana kwenye soka la Bongo na hususani katika klabu ya Simba. Kwa hiyo kama unachukua hatua ya kumwadhibu Chama au kumpeleka kumsimamisha kwenye timu, alafu unampeleka kwenye kamati ya nidhamu, ina maana kwamba unawapigia kengele wengine kwamba bwana, lazima mfate nidhamu, nidhamu lazima iwe mbele kama tai. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho Simba amekifanya. Kama kweli amekosea na kama ni hatua basi inatakiwa zichukuliwe, hata kama hatamfukuza basi kuna kitu ambacho hata wengine wajue kabisa kwamba kumbe ukikosea, kumbe labda kuna kukata posho au kukata pesa au kusimamishwa kwa muda fulani, kitu ambacho kitawasaidia watu wengi kuwa na nidhamu katika vilabu hivi kubwa.
Sawa, ukifuatilia hiyo taarifa mbele kabisa wamesema kufuatiwa na vitendo hivyo wachezaji hawa watapelekwa kunako kamati ya nidhamu kwa kuweza kutoa maamuzi zaidi ya kinidhamu. Mathalani tunafahamu kwamba kamati ya nidhamu mara nyingi inakuwa na zile hukumu kwamba kulipa faini, labda mtu kumpumzisha, na tunafahamu kipindi hichi kuna mechi kadhaa za ligi ambazo Simba wanahitajika wacheze. Vile vile mapema tu kuna mechi ya Mapinduzi ama ligi ya Mapinduzi inakwenda kuanza Disemba 28. Simba kama itakwenda kutoa maamuzi ambayo itakwenda kuyatoa, unaiona kwamba inakwenda kuathirika kwa kumkosa Kapama na Chama?
Kumkosa Chama athari zipo, kwa sababu Chama ni mchezaji mzuri na kuathirika kwake ni jinsi ambavyo ataweza kutumika, kwa sababu kila mchezaji ana gemu zake za kuweza kumtumia. Kwa hiyo inawezekana Chama mkamuona kwamba kuna baadhi ya michezo ameanzia benchi, pengine unaona mwalimu bala amtumii sana, anaweza kaingia mtu mwingine. Kila mchezaji ana gemu zake ambazo kutokana na plani ya mwalimu. Kuna wakati mwalimu anaweza kahitaji timu ambayo inamiliki sana mpira, ukimtumia Chama anaweza akakusaidia kukaa na mpira na vitu kama hivyo. Kwa kumkosa Chama lazima kutoka na madhara, kwa sababu ni mchezaji wa Simba ambaye mara nyingi amekuwa akipata nafasi hata kama hajaanza, lakini anawezekana akatumika kutoka nje, kwa maana kutoka kwenye akaingia kama. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba athari zitakuwepo, lakini kubwa zaidi endapo kama Chama hujamwadabisha na akaendelea kuwepo na watu wengine wanajua kabisa huyu kafanya kosa fulani, lakini bado yuko kwenye timu, kumbe na mimi naweza nikafanya na nikaendelea na majukumu yangu. Kwa hiyo discipline ni kitu kikubwa sana kazini, kwa kazi yoyote ile, iwe ni kazi unayoifanya hata kama unaisimamia mwenyewe, discipline ndio kitu ambacho kinaendesha kazi. Kwa hiyo athari zinaweza zikawepo, lakini sio kwa ukubwa wa athari ambazo wangemwacha Chama kama angefanya kosa lile lile afu angeambukiza matatizo kama hayo kwa watu wengine.
Sawa, tumalizie na hii ya mwisho. Taarifa nyingine ambayo klabu ya Simba ameweza kuiposti, wamesema kwamba siku ya leo wameweza kuzindua baraza la ushauri la Simba. Baraza hilo La ushauri lenye wajumbe 20 ambalo litaongozwa na jaji mstaafu Thomas Mihayo kama mwenyekiti wake na litakuwa na kazi ya kushauri uongozi wa Simba. Wajumbe wa baraza hilo ni viongozi wa zamani wa Simba ambao ni hazina kubwa katika maendeleo ya klabu ya Simba. Lugano, wewe ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanapiga sana kelele mara baada ya ile kamati ya watu 20 kuundwa na mwenyekiti wao ambaye ni Mo. Binafsi nataka nifahamu kwa hiki ambacho klabu ya Simba leo wamekitengeneza, maoni yako ni yapi hasa?
Maoni kwanza kwangu, nadhani kuna maswali mengi ya wadau watakuwa wanajiuliza kuhusiana na baraza la ushauri ambalo limeundwa. Mawazo, maswali ni yapi ambao watu watakuwa wanajiuliza? Hilo baraza ambalo linaundwa vipi, liko kikatiba au limeundwa kutokana na kanuni gani ambazo zimetengenezwa, au ni hisia tu ambazo zimetengenezwa ili kuunda hilo baraza? Lakini wakati wanaliunda hilo baraza ni wanaenda kushauri kitu gani? Wameona ndani ya Simba kuna mapungufu makubwa kwa maana ya uongozi wa Simba klabu au uongozi wa kwa upande wa mwekezaji, kwa sababu unaonekana upande wa mwekezaji ndio ambao una nguvu ya kuwateua hao. Wasiwasi wangu ni mkubwa, ambao kama mtu mwingine anaweza kakaa pia akafikiri kwa kina, anaweza kaona kuna kitu ambacho kinaenda kufichwa, si ndio? Ambacho pengine hata mtu mwingine hawezi kung'amua kiurahisi. Ndani ya Simba kuna changamoto kubwa la swala la katiba, ambao kunatakiwa kuwepo na mabadiliko ya katiba. Katiba ya Simba ina changamoto kubwa. Wameteuliwa washauri na tarehe 21 mwezi wa kwanza ni mkutano mkuu wa katiba. Kwa nini ingawaje waliitisha muda mrefu, kwa nini wasingeacha kamati ya baraza la ushauri ya Simba? Wangeliacha kama ni kuingiza liweze kuingia, basi lingesubirishwa mpaka tarehe 21 liingie kwenye katiba kwamba kutakuwepo na baraza la ushauri ya Simba, kuliko kuunda mabaraza ya watu 21 ambao hujui wataenda kufanya kitu ndani ya Simba. Kwa jicho lingine la ziada, unaweza ukajua kwamba kuna vitu ambavyo Simba upande wa mwekezaji wanataka kuvipitisha kwa namna ambavyo wao wanajua, lakini wale watu wakiwa upande wao haitakuwa rahisi sana kupingana na zile na hizo sababu. Wao watakuwa sababu ya kuifanya vipite kiurahisi. Kwa hiyo wanawatengeneza kina bwana ndio kuwepo wengi sana upande wa mwekezaji, kitu ambacho kitaenda kuinyong'onyeza Simba ukiangalia kwa upande mwingine. Lakini Simba inawezekana wasiangalie hilo kwa sasa hivi, kwa sababu Simba sasa hivi imetoka kushinda na Simba sasa hivi inafanya vizuri. Ndio shida ya vilabu vya Kariakoo, iwe Simba iwe Yanga, vilabu hivi vinavyokuwa vinafanya vizuri huwa wanasahau kwamba kuna maisha ya kesho. Tuweke misingi mizuri kwa ajili ya kesho. Timu inapokuja kukosea ndo wanakuja kuvivumbua hivi vitu kwamba hiki kimekosewa, kimekosewa, kimekosewa. Hata swala la katiba limedaiwa siku za hivi karibuni, ni kwa sababu Simba ilifanya vibaya. Kama ingekuwa inafanya vizuri hilo swala la katiba wala singedaiwa. Kwa hiyo mimi naona hili baraza ambalo limetengenezwa la ushauri halina mantiki kama halipo kikatiba. Linaenda kushauri nini kama haliko katika misingi ambayo wanachama wameridhia? Huenda kushauri kitu gani? Je, uongozi ambao uko ndani ulikuwa na mapungufu gani? Wanaenda kukipitisha kitu gani? Wanataka kushauri kitu gani? Kwa sababu kama upande wa ufundi wapo, kuna wanataki wapo upande makocha, lazima kuna technical bench, inaweza kasema kwamba uelewi wanaenda kushauri kitu gani. Wamekusanya, walikuwa 21, sijui mmoja kaenda wapi mpaka anatangaza sasa 20. Inawezekana kuna mmoja pengine amejitoa au amesema ana shughuli zake zingine, lakini nilipata kumsikia Aden Rage binafsi hicho kitu hakuridhika nacho, na yeye kujiunga kwenye hiyo sehemu. Ingawaje leo nimemwona pia akiwepo kwenye hilo kundi la watu 20. Sijajua sasa swala ni nini, katiba ndio imeruhusu au wenyewe wameenda kutengeneza hicho kwa muundo gani? Yani ni matakwa ya mwekezaji, matakwa ya klabu kwenye hilo swala ndo napata kigugumizi kufahamu kwamba Simba wanataka kashauriwe kwenye